Hebu tuzungumze na ndugu zetu hawa kutoka kwaya ya Mtakatifu Cecilia Makuburi, ambao wako katika mchakato wa kuhakikisha kwamba tamasha lao kesho kutwa linafana, linaitwa Mkatoliki Concert. Na tuko nao Joseph Doto ambaye ni katibu kamati ya maandalizi kwaya hiyo ya Mtakatifu Cecilia Makuburi, na Barnabas Majige ambaye ni mwalimu kiongozi kwaya hiyo hiyo ya Cecilia Makuburi. Mimi binafsi ni Mkatoliki, lakini kwaya ziko nyingi, lakini nawazimia sana hao jamaa, wako vizuri sana. Tuanze pengine na Josephat Doto kama mratibu katibu wa kamati ya maandalizi. Tuko wapi so far? Maana zimebaki siku, leo ni Ijumaa, kesho Jumamosi.
Ndio.
Tuseme hadi tuna siku mbili tu.
Okay.
Na pengine kwanza tuanze kuzungumzia kwanza Mkatoliki Concert ni kitu gani na maandalizi yakoje na nini hasa mnakilenga. Karibu sana Doto.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Josephat Doto Msomi, ndiye katibu wa kamati ya maandalizi ya Mkatoliki Concert. Kwa Mtakatifu Cecilia tunafanya utume katika parokia Makuburi, na kupitia utume wetu basi tunatumwa na kanisa kuweza kutakatifuza ulimwengu kupitia yale ambayo tunayaimba. Kwa hiyo mwaka 2023 tulikuja na maono ya kuwa na hili tamasha.
Ndio.
Lengo ni kuwafikia watu wengi ulimwenguni kote. Kwa tukaja na tamasha la Mkatoliki, tamasha ambalo kila mwaka linafanyika. Kwa tunafanya hii ni awamu ya tatu. Tumeanza mwaka 2023, 2024 na 2025. Sasa hivi tunalifanya tarehe 13 ya mwezi wa 7, Jumapili.
Okay.
Tamasha hili limekuwa likienda na ajenda mbalimbali kulingana na mazingira ambayo pia hata sisi wenyewe kama Wakristo na waumini tunaona kwamba kwetu kwa wakati huo inafaa. Kwa mfano, kwa mwaka huu tuko na ajenda ya familia na malezi. Tumeona jamii kwa sasa inapitia changamoto nyingi sana. Ukatili umekuwa ni mkubwa, jamii inapata changamoto kwenye mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo kama waamini na kama watu ambao tuna nafasi ya kufikisha ujumbe kupitia nyimbo lakini kupitia matamasha, basi tukaamua tuje na ajenda ya familia na malezi, kwamba tuikumbushe jamii umuhimu wa malezi katika jamii. Na ndio maana hata kwenye ajenda, kwenye kauli mbiu yetu tuna kauli mbiu ya mazingira safi, uongozi bora na jamii imara. Unavyokuwa na mazingira safi katika namna ya kufikiri, katika namna ya maadili, manake unakuwa na jamii ambayo ni imara, lakini pia unapata uongozi ambao ni bora. Kwa hiyo ndio maana tukatembea na hiyo ajenda. So far kwenye maandalizi ya tamasha tuko kwenye nafasi nzuri.
Ndio.
Tuko nafasi nzuri kwa sababu maandalizi yale ya ndani ya uimbaji, kwa sababu kwaya kutakuwa na tamasha ni uimbaji, kutakuwa na kwaya shiriki ambao nje ya sisi ziko kwaya karibia 6.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama waandaaji kwa asilimia zaidi ya 95 mpaka sasa hivi tuko vizuri.
Okay.
Masuala ya uimbaji ya kiufundi, kwa sababu tunaye mwalimu ataweza kulizungumzia, lakini kwa upande wa maandalizi mengine yote tuko vizuri, tuko katika hatua nzuri.
Tunaye mwalimu hapa. Okay. Ni Jumapili wapi?
Ni Jumapili tunafanyia ukumbi wa Ubungo Plaza.
Ubungo Plaza, Ubungo pale.
Ya Ubungo.
Okay, sawa sawa sawa.
Ya.
Haya. Bana Majige bwana, Doto kakusukumia mpira au kakupa pasi. Barnabas Majige. Mwalimu kiongozi kwaya Mtakatifu Cecilia Makuburi.
Naam.
Nataka kujua kitu kimoja. Mimi ni shabiki sana wa hii kwaya.
Ndio.
Niwe mkweli tu kwa sababu najua ukweli si dhambi.
Ndio.
Ya.
Kitu gani kinawafanya mwe juu?
Mambo ya utume, moja zaidi ni jitihada na majitoleo. Majitoleo katika utume, kwa sababu ni sawa na timu za mpira. Uimbaji unahitaji mazoezi. Kwa hiyo ile majitoleo wakati wa kufanya mazoezi, nidhamu na sala ndivyo ambavyo vinatufanya sisi tuwe hapa tulipo. Bila nidhamu, bila majitoleo, bila bidii katika kutenda ambacho unakifanya, tusingeweza kufika hapa tulipo. Kwa hiyo ile nidhamu, majitoleo, basi na sala, kumwomba Mungu, kwa sababu ni jambo la Mungu, ni jambo la kitume, ndivyo ambavyo vimetufanya mpaka sasa tulipo hapa. Hakuna kingine.
Asante sana Majige. Kwaya ya Cecilia ya Mtakatifu Cecilia Makuburi ni kwaya maarufu sana na sizungumzii kwa Tanzania tu, ni katika ukanda wote ambao unahusisha Wakristo ambao wanafuatilia sana kwaya. Nazungumzia kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki hapo.
Ndio.
Ukienda Uganda utazikuta kuta nyimbo zenu zinapigwa. Ukienda Kenya unazikuta, hali kadhalika Rwanda na hata Burundi kwa kiasi fulani.
Ndio.
Utunzi wenu mnaufanyaje? Kwamba anaachiwa mwalimu tu Majige au kuna ushirikishwaji ukoje katika swala zima la utunzi?
Okay, sawa.
Kwa kwaya yetu tupo walimu 17.
17.
Ndio. Kwa hiyo katika jopo ambalo tulipo, wakati tunafanya utunzi wa nyimbo, huwa lazima kwanza tuangalie mazingira na jamii inahitaji nini kwa wakati fulani.
Mm. Mm.
Kanisa linazungumzia nini kwa wakati huo, na je, mienendo ya jamii kwa wakati huo inaenda vipi?
Mm.
Sasa wakati tunafanya utunzi, tukiwa na ajenda moja, labda tunazungumzia maadili sasa.
Mm. Mm.
Utunzi unaanza na melody. Kwa hiyo tunampa kazi mtu mmoja ambaye tunaona kwamba kati yetu huyu anaweza akawa na melody sahihi. Sasa sisi tunaomba utunge kuhusu maadili katika engo fulani.
Mm.
Na baada ya kutunga ataleta ule wimbo kwetu, tunakaa kama jopo.
Mm.
Je, haya maneno yako sahihi? Hapa turekebishe hivi, mwafaka huu ukae vipi? Baada ya hapo tunarekebisha wote pamoja kama jopo, jina linabaki la kwake, kama ni Majige, kama ni Msomi, kama ni nani, jina linabaki la kwake, lakini inakuwa ni kazi ya kwaya.
Mm.
Ndicho ambacho kinatufanya tungo zetu zinakuwa kidogo zimesheheni, na hata zikienda kwa watu, watu wanasema yes, huu ni wimbo ambao ulitakiwa.
Mm. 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 Katika hii misimu mitatu kama alivyozungumza Doto, ni kwamba Mkatoliki Concert inafanyika mwaka huu kama msimu wa tatu.
Ndio. Msimu wa tatu.
Kuna nyimbo ambayo kabisa yani wewe Majige ukikaa na Doto mkikaa na wenzao sema da bwana unajua katika hii miaka mitatu bwana huu wimbo umetubeba sana.
Ndio.
Mnajivunia wimbo gani so far katika hii misimu mitatu?
Mpaka sasa tunajivunia wimbo ambao unaitwa Mkatoliki.
Mkatoliki.
Ndio.
Yule hapa nafikiri ndio ambao tuliupiga mwanzoni eh?
Ndio ambao ulikuwa unapigwa, ndio.
Okay.
Ndio. Huo wimbo kwa kweli tunamshukuru Mungu umetubeba.
Safi sana. Mm. Mm.
Ndio. Na ndio ulikuwa chanzo cha maono ya kuanzisha tamasha la Mkatoliki.
Mm.
Ndio.
Mm. Na kwaya inajumuisha watu wangapi?
Mpaka sasa sofa watu ambao tupo, ambao tunashiriki mazoezi kila siku, tuko watu 115.
Mm. Mm. 115.
Ndio.
Sasa si mtajaza ukumbi nyewe wenyewe peke yake. Eh?
Hapana, kuna kwaya ambazo zina watu zaidi ya hao, lakini sisi ambao tuko present, ambao wapo Dar es Salaam tunashiriki mazoezi pamoja, tupo 115.
Mm. Mm. Mm.
So far tuna watu ambao ni wanakwaya ambao wameimba zamani, sasa hivi hawana nguvu, wapo nje, wapo kama wanafamilia, lakini pia kwa sababu ya mazingira ya Dar es Salaam kuna watu huwa wanahama kulingana na kazi, wapo mikoani, nao ni wanafamilia, ni wanakwaya, ni wanafamilia.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo with time wanaendelea kuwa na sisi, tunashirikiana nao kwa pamoja. Ndio maana tukasema ambao tupo kwa sasa ni hao, lakini ukijumlisha na hao wengine namba inakuwa kubwa kidogo.
Mm. Sawa, na pengine watu 115 ni wengi. Mnajigawanya katika ibada. Kwa mfano labda kuna watu ambao wanakwenda ibada ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwamba au wote mnakwenda kama
Hapana. Hapana, sisi wote tunaimba pamoja na tuna mfumo ambao sio kwamba wote wanaruhusiwa kuimba kwa Dominika.
Mm. Mm.
Sisi huwa tuna siku tatu za mazoezi ambao ni Jumatano, Ijumaa na Jumamosi. Kwa hiyo zile siku tatu za mazoezi, ikitokea mwanakwaya hajahudhuria siku mbili kwa Dominika husika, kwa Jumapili husika, hataweza kushiriki katika kuimba.
Mm. Mm.
Na hiyo ndo tunaita nidhamu.
Okay.
Kwa hiyo asipohudhuria mazoezi hataruhusiwa.
Mm.
Kwa ile nidhamu inatujengea kwamba kila mmoja aone kwamba yeye bila yeye kwaya haiwezi kaenda.
Mm. Mm. Wewe ni mwalimu sawa. Unaimba nafasi, unaimba sauti ya ngapi?
Ndio. Mimi mwalimu ninaimba sauti zote nne.
Zote?
Zote nne naimba sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Yes.
Doto?
Mimi naimba sauti ya 3 na ya 4.
Naona sauti ya tatu na ya nne. Yaani bezi ilivyo. Safi sana. Sasa Doto, kwa sababu wewe ndo katibu wa kamati ya maandalizi Mkatoliki Concert.
Naam. Ndio.
Tunaingiaje pale? Utaratibu ukoje? Kuna viingilio maybe?
Yeah, of course tunavyo viingilio, tuna tiketi kawaida ni shilingi 20,000, lakini pia tuna VIP ni shilingi 50,000, lakini pia tunayo ni VVIP ambayo ni 100,000, lakini tunayo round table, table ya watu 6 kwa 1,000,000.
Mm. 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 Milioni 1.
Kwa hivyo ndio viingilio vyote, na tiketi zinapatikana parokia zote za Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo mtu akihitaji anapata, lakini pia tunayo namba ambayo unaweza mtu akapiga simu tukafanya mawasiliano akapata tiketi yake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ndio viingilio, lakini pia hata wakati wa tukio jenyewe pale siku yenyewe tiketi zitakuwepo.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo unaweza ukawa hizi siku mbili tatu umebanana umekosa, lakini ukija pale utapata tiketi.
Mm. Ule ukumbi wa Ubungo Plaza unaweza kuingiza watu wangapi?
Ndio. 1000.
1000.
1000 kwa table kwa kukaa.
Aha.
Ile kwa unapanga table kama hivi, table unakaa, lakini ukiondoa table unaweza kaenda zaidi, lakini Capacity ni 1000.
Mm, mm. 1000. Kwa nyinyi makadirio yenu kuingiza watu 1000.
Ndio. Ya, makadirio ni watu 1000.
Na so far tiketi zinaendaje sasa, yani mwitikio?
Mwitikio ni mzuri, watu wanaendelea kununua tiketi. Kwa hiyo tunawasihi pia waendelee kununua tiketi, lakini mwitikio ni mzuri kwa sababu ni awamu ya tatu, na kadri tunavyokwenda tunaenda by stages. Tukio la kwanza tulivyoanza tulikuwa na ukumbi wa watu 300. Mwaka uliofuata wa pili ilikuwa ni 600. Kwa sasa tunaenda 1000.
Na malengo yalitimia katika hiyo miezi miwili.
Ya, tunamshukuru Mungu yalitimia.
Kwa hiyo sasa hivi mkaona tuongeze, tutoe fursa kwa watu wengine waweze kushiriki.
Kabisa kabisa.
Okay, na ni itaanza saa ngapi?
Litaanza saa 8 mchana.
Au saa 8.
Saa 8 mchana.
Kwa hiyo ni Jumapili saa 8 mchana, yani baada ya ibada zote kukamilika.
Ndio. Ya, baada ya ibada kumalizika basi twende pale Ubungo Plaza tukapate mziki mtakatifu kutoka kwaya mbalimbali. Mfano tunazo kwaya karibia 6 kwa haraka haraka tu, kwaya Mtakatifu Kizito Makuburi pale pale nyumbani, lakini pia tunao kwaya Mwenye Heri Anuarite pale pale nyumbani, lakini pia tunao kwaya ya Mtakatifu Don Bosco Kimanga, kwaya ya Maria Goretti kutoka Mbagala, na kwaya ya Mtakatifu Joseph kutoka Bunju, na kwaya ya KKT Vijana Ubungo.
Okay, sasa umesema kwamba kuna tatu umezitaja hapo. Unasema kutoka pale pale kwetu Makuburi.
Ndio.
Kanisa hilo hilo moja lina kwaya tatu au parokia?
Parokia ile parokia yetu sisi ina kwaya jumla 4 na misa pale ziko 4. Kwa kila misa ina kwaya yake.
Okay.
Ya, kati hizo kwaya ambazo zimetaja kwaya 4, 3 zote zinashiriki. Ndio zitakuwepo.
Okay, lakini hizo ulizozitaja ni tofauti na wale 115 waliozungumza Majige.
Ndio, ni tofauti.
Ndio.
Basi mna timu kubwa. Mna timu kubwa. Sasa Barnabas Majige, teacher, mwalimu wa kwaya.
Ndio. Ndio.
Mpiga kinanda wako mahiri ni nani pale? Au mnao wangapi?
Kwetu sisi wapiga vinanda tunao watano.
Watano.
Lakini ambaye kwa kweli tunajivunia naye ni Mwalimu Ayubu Josephat Mionga. Kwetu sisi ndio ambaye mpiga kinanda amekuwa maarufu kwenye kwaya yetu.
Na kuna yule mtu anapiga chekeche lile kwacho kwacho.
Hao wapo wengi.
Wako wengi eh?
Hata Bwana Josephat Msomi anapiga kayamba.
Doto naye anakitandika vizuri. Kayamba inaitwa eh?
Ndio.
Sawa. Sasa mmejipangaje kwa kesho kutwa, teacher?
Okay, sisi kama kwaya kwa sababu ni wenyeji, katika performance mpaka jana rehearsal ya mwisho wanakwaya wako vizuri, kila kitu kiko sawa na tutafanya performance katika segments mbili. Segment ya kwanza, kwa sababu tunaelekea katika uchaguzi, itakuwa ni segment ya nyimbo ambazo zitakuwa zinaombea amani na uchaguzi, tuwe na utulivu katika uchaguzi. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo za Katoliki zitakazokuwa zinawahimiza Wakristo kuhusu amani, utulivu wakati tunapoelekea katika uchaguzi, ili uchaguzi uwe wa amani, kwa sababu pia tunaambiwa katika Biblia amani ndio msingi wa kila kitu na amani ndio tunda la haki.
Ndio. Sahihi kabisa.
Then segment ya pili sasa tutawakumbusha Wakristo kuhusu Ukristo wetu.
Ndio.
Tutaimba nyimbo ambazo zinahamasisha Ukristo, zinahamasisha watu kwenda kusali na kumtukuza Mungu katika maisha yao.
Ndio.
Ndio.
Okay, safi sana. Kwa hiyo saa 8 mpaka saa ngapi?
Saa 8 mpaka saa ngapi? Hiyo saa ngapi sasa ni majaliwa, lakini kwa sisi kwa ratiba yetu ni mpaka saa 1. Tunatamani mpaka saa 1 tu tumekamilisha ili watu waweze kujiandaa na ratiba za Jumatatu.
Saa 1. Jumatatu kutafuta riziki, sawa.
Ndio. Yeah.
Basi nitoe dakika moja muigawanye mara mbili.
Okay.
Majige achukue nusu dakika na wewe nusu dakika kuweza kuzungumza na Watanzania hasa Wakristo ambao wamekuwa wakifuatilia matangazo kwa muda mrefu. Na mimi mwenyewe nilikuwa nasikia matangazo nasema dai bana, hii kiboko hii lazima nitakuwepo. Pengine nini ambacho unaweza kuambia muda huu?
Basi sisi tupende kuwakaribisha Watanzania wote na Wakristo wote kuungana pamoja na Kwaya Mtakatifu Cecilia, kwa sababu baada ya tamasha tutakuwa na tutatamani kurudisha kwa jamii malengo yetu. Basi tutarudisha kwa jamii, tutaenda kuwatembelea watoto wenye changamoto ya mgongo wazi, lakini pia vichwa vikubwa. Kwa hiyo baada ya tamasha hili tuwaombe Watanzania wote tushiriki pamoja, ununue tiketi. Hata kama haushiriki, basi kununua tiketi yako kwetu sisi ni msaada. Tunawakaribisha sana.
Sawa, kuna nambari za simu ulisema zipo, nafikiri itakuwa ni vyema ukazitaja.
Na nambari ya simu ambayo utapiga kwa chochote ni 0710 700 320.
Rejea tena.
0710 700 320.
Sawa sawa.
Karibuni sana.
Asante sana. Majige, kwaya hii pamoja na umaarufu wake, mmewahi kuvuka mipaka ya nchi?
Naam.
Pengine mmepata mialiko labda Kenya au wapi, vitu kama hivyo.
Kwa miaka ya nyuma tulijaribu kwenda Kenya, lakini kwa sasa tuna mpango pia wa kwenda Rwanda na Uganda. Uganda kuhiji kwa mwakani, mwaka 2026, lakini Rwanda pia tuna mawasiliano na kwaya inaitwa Rwanda de Choral. Tunahitaji kufanya nao concert, tamasha kama hili, na wao wanafanya matamasha kama haya kwa mwakani. Kwa hiyo katika malengo yetu pia, ndio maana tunaomba Wakristo wa Tanzania wote, hata kama hautoshiriki basi tuchangie, nunua ticket kupitia hiyo namba, lakini pia wasiliana na sisi kwa wakati wowote, tunafikika ili tuweze kutimiza haya malengo, tueneze injili ya Bwana duniani kote.
Oh, asante sana Majige. Kuna kitu nilikisahau ambacho ni cha muhimu sana. Nafikiri sio unaweza kukijibu wewe Majige au Doto. Mgeni rasmi kutakuwa kuna nafasi hiyo au kuna nafasi ya mgeni rasmi? Pengine labda mkuu wa jimbo au vitu kama hivyo, au ipo tu itakuwa.
Tunashukuru nafasi ya mgeni rasmi ipo na yupo, atakuwepo mgeni rasmi, na tushukuru kwamba tumempata ni mwenyekiti wa COSOTA. Atakuwa ndio mgeni rasmi, lakini ataambatana na watu wengine wote ambao atakuja nao, lakini pia kanisa litawakilishwa pia na lenyewe na uongozi kutoka halmashauri ya walei jimbo na viongozi wa parokia kama ilivyo itifaki ya kanisa.
Okay, sawa.
Yeah.
Basi niwashukuru sana ndugu zangu.
Basi tunashukuru.
Asante sana.
Na Mwenyezi Mungu basi akafanya wepesi basi shughuli hiyo na ya amani pia, lakini na amani itawale nchi nzima kama ambavyo umesema Majige kwamba ni
Ndio.
Amina.
msimu wa uchaguzi.
Ndio.
Kwa hiyo tuliombee taifa letu kwamba tuende kwenye uchaguzi kupitia ujumbe mbalimbali, na kwa kwaya Mtakatifu Cecilia kama ulivyozungumza ni kwamba mna hilo katika phase 1 siku ya concert, na kila kitu kikawe heri.
Ndio. Kabisa.
Amina.
Asante sana.
Tunashukuru.
Amina sana.
Asante sana.
Asante sana.
Na tulikuwa tunazungumza na ndugu zetu kutoka kwaya ya Mtakatifu Cecilia Makuburi ambao siku ya Jumapili kesho kutwa wana kitu kinaitwa Mkatoliki Concert, na pale tutakwenda kuona namna ambavyo kwaya hii imekuwa maarufu, namna ambavyo pengine kwaya zingine waalikwa kama alivyozungumza ndugu yangu Josephat Doto watakavyo perform. Na kwa sababu ni Jumapili, basi tuombeane tu uzima tuweze kufika katika siku hiyo na kuweza kupata burudani hiyo safi kabisa pale katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Nikushukuru, lakini kwa sasa tunaweka